Kwa majina naitwa Jackline. Leo nimewaletea jinsi ya kuweka wimbi zuri kabisa kama mnavyoliona, hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza utamsuka mteja knotless, lakini hatutamalizia mwisho. Baada ya hapo, leo tutatumia hiyo mirija kuwekea mawimbi. Tutaenda kuzikutanisha nywele pale sehemu ambazo nilikuwa nimeishia kusuka. Kuna baadhi ya nywele zimepishana kidogo, kwa hiyo nitalinganisha sehemu nilipoishia kusuka kama mnavyoona. Baada ya hapo nitaweka mrija wangu kuanzia katikati kidogo. Baada ya hapo nitakuwa na nyonga naizungusha hiyo nywele yangu kwenye huo mrija, na nyonga nazungusha, naipitisha humo kwenye huo mrija na nyonga nazungusha hivyo hivyo. Mwishoni kincha kinachobakia nakirudishia kidogo kwenye zile nywele ambazo tayari nilikuwa nishanyonga hivyo. Nitarudia tena. Kwanza kabisa tutapanga nywele zetu kutokana na sehemu ambayo tuliishia kusuka ili wimbi lianzie sehemu moja. Baada ya hapo nitachukua mrija wangu, nitaanza kwa katikati kidogo, nitanyonga na kuzungusha kwenye huo mrija vizuri kabisa. Nikifika mwishoni ile ncha nitairudishia kule ambako tayari nishanyonga ili ijifunge, ijikaze, isifunguke. Baada ya hapo nitakunja mrija wangu kama hivyo. Nitafanya hivyo kwenye nywele zote. Baada ya hapo nitachemsha maji ya moto, nitazichoma na maji ya moto kama mnavyoona. Baada ya hapo nitaenda kufungua kama mnavyoona, nitazitoa hizo kama mnavyoona wimbi linavyotokea. Jamani, zinatengeneza wimbi vizuri sana. Zipo njia nyingi za kutengenezea, lakini nitaanza kuwaonyesha moja moja. Hii mirija inatengeneza mawimbi vizuri na yanakaa kwa muda mrefu. Nywele tuliyotumia ni Sensation. Sensation ni nywele ambayo inashika mawimbi vizuri. Nitaenda kuwaonyesha the final look kama mnavyoona. Wimbi letu lilikaa vizuri sana jamani, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.